Saumu mdau wa Yanga Afrika, kama kawaida tumeenda Pemba, ushindi upo kama kawaida, mbili zile zile za msimu uliopita, analala tena mnyama. Wapenzi wa Simba wasubiri wajue kifo kipo kama kawaida. Anajua sasa hivi kambi ya Zanzibar washinda, wapo Morogoro hapo, watarudi watakufa mbili kama kawaida. Wana pressure daima mbele nyuma mwiko.
Wao huko wameingia cha kike. Kwa hiyo kesho wale kama kawaida kesho. Wale kesho wale wetu tu. Wala watu hofu, watu hofu wala nini. Sisi wale wa kwetu. Yaani siku ya kesho wa kwao, yani kesho wao kama unavyoona vile, yani saa moja ikifika tunatafuta yani. Kwa hiyo unavumba unatafuta, kila mtu anakimbia ndani kujificha.
Nazungumzia kuhusu mchezo wa kesho kwa upande wa mnyama. Yule mnyama kwa upande wa Yanga kwanza hatoki. Ingawa tunasikia jana wamesafiri kutoka Morogoro kuja Mbeya kwa kutumia kampuni moja inaitwa BM. Lakini wao wakajua kiasi kwamba kama wametupiga mchanga wa macho, lakini hawajatupiga mchanga wa macho. Kwa hiyo tumeweza kuwaona mpaka wanavyotoka mpaka wanapofika. Kwa hiyo taarifa zao tunazo. Kwa hiyo wakaa wakijua ni kuanzia sasa hivi, ingawa wao walisema eti mchezo umekwisha, sisi mpira tunacheza kesho. Kama mpira kwao ulikwisha, sisi mpira wetu tunacheza kesho. Kwa hiyo kwa matokeo yetu kwa ujumla, mnyama kesho anakufa goli 3-0, na kama wanabisha basi tunaomba waje. Pale tunachoonea huruma tu kwa siku ya kesho, kwa sababu wale kudondoka dondoka kama vipi wakae nyumbani kwao. Kama wanajiona wana moyo basi waje, kama hawana moyo wabaki nyumbani kwao, kwa sababu na imani ili asilimia itaongezeka, kwa sababu watadondoka wengi sana yani.
Mimi naitwa Samuel Gaya aka Mtambo. Kwa mimi kwa Simba yangu mpaka sasa hivi naiamini sana, kutokana mpaka sasa hivi pale mbele kuna bwana Kichuya, Mavugo, aka nani Ajibu. Kwa hiyo moja kwa moja ni matumaini na timu yangu kushinda kesho, kesho bila uchawi Yanga lazima akae. Yaani hiyo matumaini yangu makubwa lazima akae. Na hii habari hii tunaanzia habari hii ishaanza kutokana na nani ya wenzetu watu wa Chadema hapo na pengo la kufungwa kwa Yanga mpaka leo sisi inatupa moyo na kwa chama letu bado liko juu. Kwa hiyo Simba oye! Simba oye! Lazima Yanga lazima akae.